Mheshimiwa Dr. Shein, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Waziri Mkuu Ndugu Majaliwa, Mheshimiwa Kaimu Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma, waheshimiwa viongozi wengine wote mlioko hapa, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa mawaziri, Mheshimiwa Jenerali mstaafu Mwamunyange, waheshimiwa wote mlioko hapa na ndugu waandishi wa habari, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Nilitegemea baada ya maneno mazuri ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, mimi sikutakiwa niseme kingine zaidi, lakini kwa sababu Mheshimiwa Rais umeniomba angalau ni wasalimu, na mimi nichukue nafasi kuwapongeza wateuliwa wote kuanzia CDF, kamishna wa magereza, waheshimiwa mabalozi na katibu wa Tume ya Utumishi kwa kuchaguliwa kwenu. Lakini kabla sijasema lolote lingine, ningependa nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Jenerali Mwamunyange CDF mstaafu kwa kumaliza kazi yake salama na kwa uzuri zaidi. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mwamunyange. Unajua, unapofanya kazi nzuri huonekana. Umekuwa mkuu wa majeshi, muda wako ukaisha, ukaongezwa, muda ukaisha tena ukaongezwa, ukaisha tena, mimi nikaja nikakuongeza. Sasa ilifikia mahali kama alivyozungumza Rais wa Zanzibar, tungeongeza tungeongeza tungeongeza, wangetokea wengine wakawa na kuombea kufa. Sasa ili kusudi maombi ya namna hiyo yasitokee, tuliona angalau mzee wetu kwa kazi nzuri ambayo umekuwa ukifanya, basi upumzike, lakini tunakumbuka kazi zako nzuri ulizozifanya katika jeshi la wananchi ya majeshi yetu. Ninapo jeshi yetu, maana yake ni majeshi yote, majeshi yote ya ulinzi yamekuwa na heshima kubwa sana, si hapa tu Tanzania, bali hata nje ya Tanzania. Kwa hiyo kwa niaba ya Watanzania wote napenda nikushukuru sana wewe kwa kazi nzuri uliyoifanya katika kipindi chako ukiwa mkuu wa majeshi. Tutaendelea kukuombea na kukutakia mema wewe na familia yako mahali utakapokuwa, lakini utambue kwamba sisi Watanzania tutaendelea kukukumbuka pamoja na wastaafu wengine wa majeshi mbalimbali ambao wamelitumikia taifa hili katika kipindi chao cha uongozi. Napenda nikuhakikishie kwamba tumetambua kazi nzuri ulizozifanya, lakini katika kutambua hilo ndio maana wamewalea vizuri waliokuwa chini yako, ndio maana wameweza kushika nafasi hiyo Uliokuwa nayo. Kwa hiyo tunakupongeza sana Jenerali mstaafu Mwamunyange, na Mungu akubariki na akujalie katika maisha yako yote. La pili, napenda niwapongeze ninyi wateuliwa wa leo. Ninafahamu sisi viongozi saa nyingine unapotaka kuteua kitu au mtu huwa kuna kazi kubwa, na hasa unapoona mameja jenerali wote wapo na wote wana sifa za kufanana, na ukiwaangalia machoni wote wanaitaka hiyo nafasi, na wote hawana ubaya, na ukiangalia CV zao zote ni nzuri. Kwa kweli huwa ni wakati mgumu. Nilipokuwa nikienda kwenye mkutano wa OAU, Jenerali mstaafu Mwamunyange aliniambia, unajua mzee, siku zangu zinaisha tarehe 31. Sasa ninafanyaje? Naomba uteue anayekuja. Nikasema sasa, ilikuwa nafikiri tarehe 25 au 24 siku naondoka. Nikasema sasa nikiondoka leo nikiteua tarehe 24 na wewe unastaafu tarehe 31, si wataanza kusema nimekutumbua? Kwa sababu Watanzania wanajua kubadilisha maneno kweli. Wataanza kusema fulani atumbuliwa kabla ya muda wake haujafika, na hiyo ndio itakuwa story. Lakini nikamwambia pia, sasa mimi nasafiri, ninayekujua ni wewe, ninayemteua simjui. Sasa nikishateua ambaye simjui, hizi siku hizi nne hizi zitakazokuwa zimebaki hizi hapa, kwa hiyo nikamwomba mzee, wewe endelea tu mpaka nitakaporudi. Lakini nikiwa Ethiopia, katika kuonyesha kwamba hizi nafasi hata nchi nyingine zinahitaji kujua, nikawa naulizwa nani atakuwa mkuu wa majeshi, nani atakuwa mkuu wa majeshi, na wanaoniuliza ni wa nchi nyingine, wala sio wa Tanzania. Nikajua kumbe hii nafasi inaangaliwa na watu wengi. Lakini napenda niseme tu kwamba niliporudi, kwa kushauriana na wenzangu na vyombo vingine, tumeweza kukuteua Jenerali uwe CDF pamoja na Luteni Jenerali Mwakibola kuwa Chief of Staff. Lakini pia tumeweza kukuteua kamishna wa magereza pamoja na mabalozi. Najua Meja Jenerali Mela Meena ambaye leo lazima tuanze na balozi Meja Jenerali Meena alifanya kazi nzuri sana kule Darfur, na sasa nina uhakika atafanya kazi nzuri sana kule DRC. Kwa Kwa hiyo saa nyingine hata unapochagua mtu lazima uangalia unampeleka wapi. Ukipeleka mtu mahali hajui hata mguu upande. Lakini Balozi Shelukindo yeye anaenda Paris, na katibu wa tume ya utumishi naye atakuwa na jukumu kubwa la masuala ya utumishi. Kwa hiyo niseme tu kwa ujumla, ninawapongeza sana na matumaini makubwa kwamba mtafanya kazi kubwa kwa manufaa ya Watanzania wote. Lakini nampongeza pia DCI ambaye nilimteua, lakini sina mamlaka ya kumwapisha, na nakushukuru IGP umemwapisha. Atajitahidi na atafanya kazi kubwa kwa manufaa ya Watanzania. Ndugu zangu, niseme tu kwamba sisi viongozi wote tulioko hapa na Watanzania kwa ujumla wanayaamini sana majeshi yetu, wanayatumaini sana majeshi yetu. Tangu yalipoanzishwa na baba wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Mzee Karume, majeshi yetu yote, jeshi la wananchi, jeshi la magereza, jeshi la polisi, TISS na vyombo vingine vilivyoko kule Zanzibar, vimekuwa vikifanya kazi nzuri sana kwa manufaa ya Watanzania wote. Kaendeleeni kusimamia maadili hayo yaliyoachwa na waasisi wetu katika kuleta heshima ya majeshi yetu. Nina uhakika mnanielewa. Haitakuwa vizuri kwa njia moja au yoyote akatokea mtu anaweka mashaka mashaka katika baadhi ya watendaji waliomo katika vyombo hivi. Na ndio maana nakupongeza sana IGP kwa hatua ulizozichukua za kuwasimamisha kazi baadhi ya watendaji wako walio chini yako ili uchunguzi ufanyike, na nataka kukuhakikishia umefanya vizuri na umetoa heshima nzuri kwa jeshi la polisi. Tembea kifua mbele katika vita hii ya madawa ya kulevya. Hakuna cha mtu aliye maarufu, hakuna mwanasiasa, hakuna askari, hakuna waziri au mtoto wa fulani ambaye akijihusisha aachwe. Hata angekuwa mke wangu Janet hapa akijihusisha, we shika tu peleka, kwa sababu madhara ya madawa ya kulevya kwa taifa letu sasa hivi yamefikia mahali pabaya. Haiwezekani watu wanakuwa wanauza kama njugu. Si siri. Sisi wote hapa tuliopo tunafahamu kwamba madawa ya kulevya yanapoteza nguvu kazi za Watanzania wengi, hasa vijana. Kwa hiyo naagiza vyombo vyote, jeshi la polisi na wengine wote wanaohusika, endeleeni kufanya kazi zenu. Hii kazi si ya Makonda, ni ya Watanzania wote. Shika yoyote, peleka mahakamani. Na ndio maana nazungumza hakuna cha umaarufu.
Mkishika hawa wote wanaovuta madawa ya kulevya wote wataeleza nani aliwauzia, na huyu aliyewauzia mkimshika ataeleza ameyapata wapi, na huyo naye mkimshika ataeleza ameyapata wapi. Lazima mtengeneze hiyo chain yote ya kuhakikisha wanaohusika na madawa ya kulevya wanashughulikiwa kikamilifu. Ninajua mtapata vipingamizi vingi, hata IGP ulipigiwa pigiwa simu, wengine wakawa nakupa advice fulani. Ninajua, nashukuru hukuwasikiliza. Ungewasikiliza ningejua na wewe unahusika, na leo usingekuwa IGP. Kwa hiyo nakupongeza sana, umesimama imara. Uharibifu lazima tufike mahali wakubwa wanafungwa, badala ya kudili na watu wadogo wadogo. Kwenye vyombo vyetu vya majeshi, wito wangu mwingine ambao ningependa niutoe, tumeamua kujenga nchi ya viwanda. Nitafurahi sana hii dhana ya viwanda ikawa in practice katika majeshi yetu. Haingii akilini. Tanzania leo hii bado tunaagiza uniform kutoka China. Tanzania ndio wakulima wazuri wa pamba. Hata kama tungetaka kutengeneza uniform za katani zitatengenezwa, kwa sababu mkonge nao upo. Sasa vyombo vyetu vya ulinzi mkajipange. Mkiamua kuzungumza na baadhi ya viwanda, iwe Mwatex, iwe Mtex, iwe Sungura Textile, iwe kiwanda gani, mkawapa specification kwamba quality ya nguo yetu inatakiwa iwe hivi, kara yake inatakiwa iwe hivi, watatengeneza. Badala ya Tanzania, majeshi yetu Tanzania yakawa yanatumika kama dumping area. Dola chache tunazozipata tukawa tunazitumia kununua uniform, wakati vitu hivyo vingeweza vikatengenezwa hapa. Kwa hiyo viongozi wapya mlioapishwa leo na wale wa zamani, mkajua hii ndiyo changamoto. Mimi huwa najisikia vibaya sana ninaposikia chombo cha ulinzi kinatuhumiwa tuhumiwa kwa aina yoyote. Ni kama zile tuhuma tuhuma zilizokuwa zinatokea tokea kwenye jeshi la polisi, hazifurahishi. Kwa hiyo niwaombe vyombo vyote vya ulinzi mkatumie utaalamu wenu na maarifa mlionayo. Ninajua mtafanya makubwa sana. Nitapata nafasi siku moja ya kuzungumza magurupu kwa magurupu, kwa sababu sitaki nizungumze mengi hapa, lakini ninajua mmenielewa. We have to change. Si kila kitu lazima tununue kutoka nje, hata baruti. Ni lazima tujipange kwa kuhakikisha kwamba hii dhana ya viwanda inaanzia jeshini.
Mnaweza mkatumia muda mwingi kujifunza pia kutoka nchi zingine ambazo zimefanikiwa. Zipo nchi ambazo ndani ya Afrika zimepiga hatua sana, na vifaa vingi vya majeshi yao wanatengeneza wenyewe. Mnazifahamu. Mlikuwa msaini Memorandum of Understanding miaka 4, Memorandum of Understanding haijasainiwa, imekwama foreign. Jeshini mlipitisha, imeenda kule IG foreign, IG kwenye ofisi ya IG, nafikiri ofisi ya IG, si ndio katibu mkuu? Imekwama wapi? Sema tu. Yule wa foreign imekwama wapi? Sema tu imekwama wapi? Ilienda kwa IG. Haya. Kwa hiyo najaribu tu kuzungumza ndugu zangu kwamba tubadilike, tuweke Tanzania kwanza, tuweke masilahi ya nchi yetu kwanza. Hizi resources kidogo tunazozipata tuzitumie vizuri kwa manufaa ya maaskari wetu na Watanzania wote kwa ujumla. Lakini napenda kusema kwa dhati kabisa kwamba napongeza sana vyombo vyote vinafanya kazi nzuri. Kule magereza akahakikishe wafungwa wanafanya kazi. Hakuna cha kwamba mtu ukifungwa miaka mingi ati wewe ukae tu chumbani umepumzika. Miaka mingi ndio ufanye kazi kabisa miaka mingi zaidi. Ile element ya kwamba aliyefungwa miaka mingi anaweza akatoroka, watreni vizuri maaskari wako kusudi aliyefungwa miaka mingi afanye kazi miaka mingi zaidi bila kutoroka. Tuna miradi mingi. Kwa mfano sasa hivi tumesaini mkataba wa kujenga reli ya kilomita karibu 300. Fedha zote zinatolewa na serikali. Unajua wengine wana confuse, wanafikiri hizi hela tumepewa na Uturuki. Contractor ni kutoka Uturuki, lakini hela yote 100% ni ya Watanzania, na tutalipa almost trilioni 2, na itakuwa treni ya aina yake katika Afrika Mashariki na ya Kati, kwa sababu itakuwa treni ya umeme. Na kwa sababu hela ni yetu, mobilization time ni mwezi mmoja tu. Kwa hiyo baada ya mwezi huu, mwezi unaokuja natakiwa awe kwenye site, na natakiwa akabidhi hizo kilomita zote 300 ndani ya kipindi cha miezi 30. Na reli hii mbali ya kwamba itakuwa inaweza ikaendeshwa kwa diesel au kwa umeme, spidi ya treni hii narrow gauge tuliyokuwa nayo ilikuwa spidi ya kilomita 30 kwa saa. Zile za wengine sitaki kuzizungumza, lakini hii itakuwa kilomita zaidi ya 160 hadi 180 kwa saa. Reli zingine zinazojengwa kwa majirani zetu, uzito kwa axle hata kama ni standard gauge ni tani 25. Sisi hii uzito kwa axle ni tani 38. Kuna mambo mengi. Kwa hiyo katika nafasi hii hao wafungwa wako dokta watashindwa kuponda kokoto, si ndio? Wachubuke mikono kusudi wajue wasifanye dhambi tena. Wakiponda kokoto, wakifanya nini, sukuma mawe yale, siku wakitoka kule hawarudii makosa. Na sisi tayari reli tutakuwa tunayo, na tumeshatangaza tena kwenye mwezi wa 4 tutapata tena contractor mwingine ambayo itaenda mpaka Dodoma. Na ndio maana ninatoa wito, ndugu zangu, majeshi yetu yakitumika vizuri, hii dhana ya viwanda itafanikiwa kikamilifu. Kwa ndugu zangu mabalozi, mkaiwakilishe Tanzania. Kila kizuri cha Tanzania kikapatikane huko mlipo. Unaenda DRC, kahakikishe mizigo sasa inakuja mingi kutoka DRC kupitia bandari ya Dar es Salaam. Unaenda Ufaransa, kahakikishe Wafaransa wanakuja kufanya investment hapa. Tukijipanga vizuri sisi wote wa Tanzania katika kila mmoja na eneo lake, tutafanikiwa sana. Tume ya Utumishi, wewe kahakikishe watumishi hewa wasipatikane tena. Sio kateuliwe kule sasa watumishi hewa wakaongezeke. Wizara inajitahidi sana, inafanya kazi nzuri, basi kasimamie hilo. Ndugu zangu, niliona haya niyachomekee, lakini nina imani kubwa kwamba majeshi yetu yatakwenda kusimamia muungano wetu na kuulinda muungano wetu kwa gharama zote. Mkalinde mipaka yetu, mkazuie magendo. CDF kuna wakati aliniomba ile Dar es Salaam feri inayoenda kwa spidi kubwa kwamba ichukuliwe na jeshi. Nikamwambia waziri, wape wanajeshi, wewe wana move mahali popote wanavyotaka. Nafikiri mmeshakabidhiwa. Kwa hiyo hiyo ni mali ya jeshi, mkiandika andika shauri yenu. Ile sasa inahesabika kama mzinga, na mmeshabadilisha na namba, zimeshawekwa za jeshi la wananchi. Basi zitasaidia hata kupambana na magendo baharini, zitasaidia hata madawa ya kulevya yanayopita kwenye mitumbwi na kadhalika. Kafanyeni kazi. Mheshimiwa Rais, mimi nakushukuru sana wewe. Napenda kukuhakikishia ushirikiano wangu kwako, na bahati nzuri tunaenda vizuri. Na wanajeshi hawa ni watu wazuri sana, ni wazuri. Nasema uongo Mheshimiwa Rais? Wazuri. Kwa hiyo kafanyeni kazi zenu. Nataka niwahakikishie maslahi ya wanajeshi, magereza, polisi, zimamoto na kadhalika tunayashughulikia. Hata ile ahadi niliyoitoa miezi mitatu iliyopita imeshaanza kutekelezwa. Tutaendelea kuitekeleza katika awamu. Tuko pamoja na ninyi, serikali iko pamoja na ninyi, haitawaacha. Kafanyeni kazi mkijua mko pamoja na serikali. Tunawaamini sana. Katoeni ushirikiano mzuri kwa wateuliwa hawa. Ndugu zangu wa magereza, katoeni ushirikiano mzuri kwa kamishna wa magereza. Ameanza kuonyesha direction nzuri, na nitafurahi kamishna wa magereza, huna makamishna wengi kwako, katengeneze utaratibu wa kuhakikisha unaleta mapendekezo ya wateuliwa wengine kwa sababu wakati hata anahangaika kuteua palikuwa na makamishna wawili tu na assistant commissioner mmoja.
Nasema uongo? Kwa hiyo palikuwa pametengenezwa mkakati wa ovyo. Mtu anakuwa na cheo kikubwa lakini hataki hata kutengeneza vyeo vidogo vidogo vyake ambavyo wala hawataki, hawawezi wakatoa nafasi yake. Kwa hiyo kahakikishe unafanya kazi na wenzako kwa manufaa ya maaskari wote. Ndugu zangu, sitakiwi kuzungumza mengi leo, ni siku ya sherehe. Inawezekana wengine wanajiuliza, je, atazungumza na hili, sijui atazungumza ni silizungumzi. Leo tunapongezana. Napenda niwashukuru tena, na Mungu aibariki majeshi yetu yote, akawajalie ninyi mliopewa nafasi hizi za kuliongoza majeshi yetu. Na nataka kuhakikishia serikali iko pamoja na ninyi. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Kaimu Jaji Mkuu, Waheshimiwa wakuu wa vyombo vyote mlioko hapa, waheshimiwa mawaziri mliohudhuria hapa na ndugu waandishi wa habari, ninawashukuru sana, asanteni sana na Mungu awajalie wote.